Katika Hamza Kasongo on Sunday. Leo tuko kipindi chetu kimetoka kwenye jengo la TLS hapa Dar es Salaam. Wageni au wenyeji wetu ni kulia kwangu hapa ni Profesa Edward Hosea ambaye ni rais wa TLS, na mbali pale ni wakili Dr. Rugemeleza Nshala ambaye yeye alikuwa rais aliyemaliza muda wake mwaka huu. Mada yetu ya leo ni nini TLS? Karibuni Profesa Edward Hosea na Dr. Rugemeleza Nshala. Kama nilivyosema katika mada yetu hii, TLS ni nini?
Asante Mzee Kasongo. Nianze kwa kusema kwamba TLS, Tanganyika Law Society kwa Kiingereza, ni chama cha weledi, a professional body. Ni chama kilichoanzishwa mwaka 1954 kwa sheria ya ukoloni wakati ule ya Ordinance sura ya 307, na ni chama ambacho kinawakutanisha wanasheria wote ambao tunaita kwa Kiingereza practicing advocates, yani wale ambao wameshahitimu taratibu zote baada ya kumaliza mafunzo ya sheria. Wakati ule ilikuwa hatuendi law school, unaingia tu kwenye mtihani, kwenye jopo linaloongozwa na jaji kiongozi. Ukifaulu, sasa hivi ni lazima upitie Law School of Tanzania. Ukihitimu sasa unaingia katika enrollment kwa mamlaka ya jaji mkuu, ndio anakuweka katika ile role ya mawakili. Kwa hiyo chama hiki kwa kweli ni chama ambacho kimeanzishwa na ile sura ya 307 na bado ile sheria haijabadilika toka wakati wa ukoloni. Majukumu yetu makubwa ni matano kama sheria inavyosema. Kwa ufupi sana, kazi yetu ni kushauri mamlaka zote, iwe serikali, iwe bunge, iwe mahakama yenyewe, na wananchi, kuwatetea wanapo haki zao zinapokiukwa, bila kujali anatoka wapi, chama gani, kabila gani, mtu wa wapi, rangi gani. Kazi yetu ni kutetea wananchi kwa ujumla ili kupata haki zao kisheria. Lakini pamoja na hayo, tunatoa ushauri katika mambo yote ya sheria.
Sasa mmesema kazi yenu kutoa ushauri, na mna uhuru wa kiasi gani ambao unaweza kufanya mkatoa huo ushauri?
Hakuna mipaka tuliowekewa ya kutoa ushauri. Nizungumzie mimi labda kwenye muda huu mfupi nimekuwa rais. Nadhani uchaguzi ulikuwa mwezi wa April, Mei nimeanza kazi.
Ziwani.
Kwa hivyo tumeendelea kushauri kupitia baraza la uongozi, Governing Council. Mamlaka ya chama chetu yanapitia kwenye Governing Council au baraza la uongozi la Tanganyika Law Society. Niseme tu kwa kifupi, tumeendelea kutoa ushauri katika maeneo mengi na hadi sasa tunaendelea kutoa ushauri bunge, serikali, mahakama, na hata juzi kama utakuwa umekumbuka, na tulikutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, na katika mazungumzo yetu tuliendelea kutoa ushauri na tulimshauri rais mambo mbalimbali ambayo naamini kabisa yatafanyiwa kazi na serikali. Kwa hiyo kazi yetu ni kuendelea kushauri.
Nshala, katika huu utoaji wa shauri katika miaka 5 iliyopita hivi kulikuwa na sheria nyingi zimepitishwa za madini, za mawasiliano, za gesi na hata tasnia ya habari. Nyinyi mlishirikishwa katika utunzi au utengenezaji, utayarishaji wa sheria hizi, au ni sehemu gani ya maandalizi nyinyi kama TLS mnaitwa?
Mara nyingi chama chetu kinaitwa kutoa mapendekezo yake au maoni yake Pale miswada inapokuwa iko tayari. Hizo sheria mbalimbali ambazo zimesema miswada ilivyotolewa kama ile ambayo haikuja kwa hati za dharura, basi ni nafasi inakuwa ni ipo sisi kwenda kwenye vile vikao vya mbele ya kamati kutoa maoni yetu. Hata ule ile miswada ya madini tulipata nafasi ya kwenda, ilikuwa sawa, ilikuwa katika hati za dharura mwaka 2017 tulikwenda kutoa maoni kwa wanasheria mbalimbali na vikundi mbalimbali, lakini na TLS ilitoa maoni yake. Mwisho wa siku wanaopitisha sheria ni bunge. Sisi maana yake ni maoni. Na miswada hii ya sheria za habari kwa kweli zilikuwa ni changamoto kiasi kwamba vitu vingine ambavyo vimepitishwa havikuwa kwamba tunavikubali, lakini sheria ikawa imepita, tulitoa maoni na baadaye hata imekuwa ni kuchukua hatua za kwenda mahakamani kupinga baadhi ya vipengele ambavyo au vifungu ambavyo vimo ndani ya ile sheria. Mabadiliko ya sheria za asasi za kiraia mwaka 2019 na yenyewe tulikuwa tulitoa maoni na tulituma hata ujumbe mzito sana kuelekea Dodoma kutoa maoni yetu. Bahati mbaya hayakufanyiwa kazi au hayakupokelewa. Mwaka jana mabadiliko ya sheria namba 3 na sheria mbalimbali namba 3 ambayo ilikuwa inagusa haki za mwananchi kutetea utawala wa sheria na haki maslahi ya umma chini ya ibara ya 26(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilibadilishwa. Sasa sisi tukaona kwamba kama chama tulikwenda tukatoa hata mwisho wa siku tukatoa na tamko lilikuwa ni tukipinga kile ambacho kilikuwa kinafanyika, na hivi sasa kuna kesi iko mahakamani ambayo tunasubiri uamuzi wa mahakama kuhusiana na ukatiba wa yale mabadiliko ambayo yalifanyika mwaka jana. Kwa hiyo sisi kama TLS huwa tunapata nafasi ya kutoa maoni miswada inapokuwa imetolewa. Lakini ingependeza zaidi kwamba wakati hata inapokuwa inaandaliwa, kuna miswada mingine huwa inatokea kwamba mnapata fursa hata wakati wa kuiandaa, mnapata nafasi ya kuitwa, mnatoa maoni yenu mkiwa mmeshirikishwa, inakuwa ni vizuri zaidi kwamba mnakuwa mmeshirikishwa tokea mapema zaidi. Lakini kama ile wakati wa tayari kitu kimeshapelekwa pale bungeni na pengine kinasoma mara ya pili, wakati mwingine kwa kweli inakuwa mmeshachelewa. Lakini kama kuna nia ya dhati ya kusikiliza, basi inakuwa ni kitu chema. Lakini kama tayari umeshatolewa tu kwamba bwana, huu mswada mtake msitake, basi wakati mwingine hata zile zoezi la kwenda kule Dodoma linaweza kuwa gumu. Kuna sheria yetu iliyobadilishwa mwaka jana, kulitokea mabadiliko makubwa sana ya sheria ya TLS kuanzia Desemba 2019 kuingia Januari 2020. Sheria yetu ilipitia mabadiliko makubwa sana. Tulikwenda Dodoma, tulikaa wiki nzima. Tulichofanikiwa ni kubadilisha katika yote yale, licha kukaa wiki nzima ni kubadilisha herufi moja tu. Kwa hiyo yani ilisikitisha. Mwisho wa siku nikaona pengine hapakuwa na nia njema ya kupokea maoni yetu. Na wakati mwingine inaweza kufanya watu wakakosa imani na mchakato mzima wa huo. Inaweza kufanya watu wengine wakafikiria kufanya vitu vingine. Lakini kwamba ukiwa na nia ya dhati, basi ni vema chama chetu na watu wanashindwa kuelewa. Sheria ni kila kitu. Kila kitu kwa maana gani? Yote ambayo yanafanyika katika nchi yetu yanajikita katika sheria. Kwa hiyo ni vema mtu ukawashirikisha wanasheria. Wanaweza kuzungumzia masuala ya uhandisi, lakini yameandikwa kisheria. Ni kwamba mwanasheria utabidi umshirikishe. Unazungumzia masuala ya kiudaktari au ya kiutabibu, lakini yameandikwa, kuna sheria ya mambo yale. Mwisho wa siku ni kwamba daktari na mwanasheria lazima wafanye nini? Washirikiane katika kuweza kutafsiri. Kwa hiyo nchi yetu kwa sababu tumetunga katiba, maana yake imetengeneza kama duara, kwamba ndani ya ile duara ndio tucheze.
Tucheze sana.
Kwa hiyo ndio.
Sasa umesema kwamba kwenye hii sheria ya habari umekwenda mahakamani, hukumu ilitolewa, rufaa ikaomba na ikaisha, lakini haijafanya kazi mpaka sasa. Nyinyi kama TLS mmefanya nini?
Nadhani katika hilo naweza kusema tu kitu kimoja. Walikwenda mahakamani, wamekuwa na wenzetu wa MCT na LHRC. Nimeona leo nilikuwa nasoma hapa TT sasa kwamba saizi kumepelekwa kesi mahakamani ya kudai utekelezaji, kwamba Mahakama ya Afrika Mashariki ilitoa matamko, Serikali ikawa imeamua kukata rufaa katika ile mahakama ya pili, ngazi ya pili ya kirufani katika mahakama ya Afrika Mashariki.
Pamoja na TLS
Mwisho wa siku rufani yake ikafanya nini? Ikafutwa, kwa sababu ile hawakuweza kupeleka rufani ile, walipeleka tunia, lakini wamekaa muda huo wote bila kupeleka rufaa yenyewe. Sasa ile mahakama ya rufaa ya Afrika Mashariki ikaitupilia mbali, ikaifuta hiyo. Sasa maana yake sasa mchakato uliopo ni kwenda mahakama kuu sasa kudai utekelezaji. Kwamba ni kitu cha msingi sana kwamba tunakwenda katika mahakama zetu sasa kuhakikisha kwamba kile ambacho kiliamriwa na mahakama ya Afrika Mashariki kinatekelezwa katika na mahakama kwa amri ya mahakama zetu. Kwa hiyo tunategemea kwamba mwisho wa siku haki itapatikana, hivyo vifungu ambavyo vinakiuka katiba ya nchi yetu na hata makubaliano au agano la Afrika Mashariki taweza kupata amri ya mahakama yetu kwamba vipi rekebisho. Mimi napenda kusema tu kwamba ukipata matamko au uamuzi wa mahakama ya kikanda kama nchi unatakiwa usivutevute mikono au miguu katika kuweza kutekeleza, kwa sababu unapotekeleza ile unajenga imani kwamba hii ni nchi ambayo inaheshimu hata maamuzi ya mahakama za kikanda.
Usivute miguu.
Kwa hiyo maana yake unajenga taswira kwamba ni vile vile ni nchi ambayo inaheshimu utawala wa sheria. Na kama baadaye tunapiga chapua au upatu, tunachagiza kwamba mahakama zetu za kikanda ziweze kuamua migogoro kama hii, hata hao wanaoita wawekezaji na watu wengineo watapata imani kwamba ile nchi kama tukiwa wakitukosea tukaenda katika mahakama hizi za kikanda watatekeleza maamuzi yake. Hiyo ni heshima kwa serikali yetu.
Edward, mlipokwenda kwa rais hivi karibuni kujitambulisha, na lazima kulikuwa na mambo mliozungumza, kama sio siri, ni yapi yalikuwa muhimu machache unaweza kutuambia?
Kwa kifupi tulijikita pale pale kwenye utawala wa sheria, na katika utawala wa sheria kama alivyosema rais mwenzangu Daktari Nshala ni kwamba tunajaribu kumpa picha mkuu wa nchi kwamba ili kazi yake iwe nyepesi ni kuzingatia utawala wa sheria. Na nashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yawezekana wengine wasiliona hilo, mimi naliona hivyo. Anaanza kutekeleza utawala wa sheria. Nitoe mifano miwili. Wa kwanza ni juzi hapa amewaambia wenzetu polisi, fateni sheria, fateni sheria. Mtawala ana lugha mbili, anaweza kuwa na lugha ya ukali au lugha ya ustaarabu. Ni busara yako tu kutumia kuona mtawala anakuambia nini. Rais Samia ametamka, fateni sheria, msiwaweke watu ndani bila ushahidi. Haya mimi tumeyasema huko nyuma, utakumbuka kwenye kampeni yangu nilisema sana, tusipeleke mtu yeyote mahakamani kama hatuna ushahidi. Kwa nini nasema haya? Mimi mwenyewe nimefanya kazi katika tasnia hizo za kiuchunguzi. Ukitaka kuwa mchunguzi mzuri, fanya kazi yako, alafu mwambie unayemtuhumu, bwana, haya unasemaje? Akishindwa kuyajibu nampeleka mahakamani. Ndio tasnia ya uchunguzi. It's not a rocket science. Na sheria zipo, Criminal Procedure Act iko wazi. Mamlaka ya polisi iko wapi? Naendelea kujibu swali lako. Nilitaka niende tu mbele uone nini ninacholenga.
Sasa.
Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Rais baada ya kukutana naye na kufanya mazungumzo naye, kuna jambo zuri litatokea. Kuna jambo zuri litatokea. Naamini kabisa.
Maswali mazuri ndio yajayo, sio?
Yajayo yanafurahisha.
Sawa. Kama
Ameielewa TLS na mwenyewe kwa maneno yake amesema tutashirikiana.
sawa. Kama vile wewe mwenyewe ndio uliposema kwamba atamwambia polisi mfuate sheria, mfuate sheria, mfuate sheria.
Ndio.
Ulivyosisitiza hivyo kwenye kipindi hiki cha Hamza Kasongo on Sunday, yeye hivi juzi juzi alisema nimewaambia sijui mara mbili mara tatu. Sasa kwa nini imefika hivyo kusema kwamba amefanya mara mbili mara tatu?
Mara ya kwanza tu haikutekelezwa na mara ya pili haikutekelezwa.
Nadhani ujumbe unaoenda kwa wenzetu wanaohusika huhitaji kuambiwa maneno mengi. Sasa ni wakati wa kuact, ni wakati wa kutekeleza maagizo ya rais. Nimesema kiongozi wako aina mbili, anayetumia ukali na anayeongea kistaarabu. Labda tumezoea mtu anayeongea kiukali, huyu anaongea kistaarabu sana. Sasa ustaarabu ule usije kuonekana kwamba sio maagizo, ni maagizo sasa. Kwa hiyo wanaohusika watekeleze. Hivi kuna raha gani kumweka raia ndani wakati hujakamilisha uchunguzi? Kuna raha gani? Kuna raha kweli? Mimi nikiwa askari wa polisi nitafurahi sana raia wakiniheshimu kwamba nafuata sheria na wataniheshimu wakati wote. Sasa kuna raha gani wewe ni askari alafu sheria ufuate? Moja ya majukumu ya askari yeyote ni kufuata sheria. Mimi nilikuwa askari pia.
Wa miraba saba.
TAKUKURU.
Sasa
Kazi yetu ni kufuata sheria. Waulize vijana wangu, nilikuwa siruhusu mtu kupelekwa mahakamani bila ushahidi. Full stop.
Na wakati wa enzi zako hamlikuwa hambambiki watu makosa kama ilivyofanyika,
Unaanzia wapi? Unaanzia wapi?
lakini kazi hiyo inafanyika siku hizi vipi?
Sasa ndo nasema tufate utawala wa sheria, tufate sheria. Kwa mfano, mimi nikiwa police officer, kazi yangu ya kwanza ni kujua mamlaka yangu yanaanzia wapi, yanaishia wapi. Yameandikwa. Sio jambo hata la mjadala. Mamlaka ya askari polisi yameandikwa kwenye sheria. Mimi nawashauri ndugu zangu wa askari, someni sheria wakati wote. Angalia wewe nani mamlaka yake yanaanzia wapi, yanaishia. Ukifanya hivyo, mbona hamna shida? Mbona hamna shida? Everything is written by law,
Kila kitu kimeandikwa sawa.
kwa sheria.
Rumeleza, mnasema ile sheria iliyohusu chama chenu ilichukua muda mrefu, na baada ya nenda rudi mkabadilisha koma tu, sijui au ilikuwa full stop. Kipi kilichokuwa hasa kilileta mtafaruku sijui au taharuki?
kulikuwa na mabadiliko makubwa kuhusiana na muundo mzima wa baraza la uongozi. Kulikuwa na swala la kuhusiana na uchaguzi, viongozi wetu tunavyowachagua, muda wa uongozi wa rais. Jua baraza mkutano mkuu wa TLS kuanzia mwaka 2018 19 ulikuwa unasema kwamba tunaingia gharama kubwa sana kama chama kwa kuchagua viongozi wetu kila mwaka. Ni vyema tukachagua viongozi wetu ndani ya miaka miwili au mara moja katika miaka miwili au miaka mitatu. Tumepeleka mapendekezo kama haya ili kwamba tuweze kuendesha chama chetu. Kama rais anaingia anaweza kuwa na ajenda yake, ni rahisi kuweza kuitekeleza yeye katika miaka mitatu. Lakini mwaka mmoja unasema yuko pale, ghafla unamtaka mwezi wa nne achaguliwe tena. Ilikuwa ni kitu kigumu. Sasa na ule muundo mzima wa kanda, kuwa na ofisi za mikoa, za mikoa ambazo wanachama wanazipenda, lakini kuna kawa na za kanda na kuna uongozi na urasimu mwingine ambao unaundwa wa kikanda. Je, tuna uwezo wa kupata hizo rasilimali? Ikawa ni shida. Sasa tukawa tumepeleka maoni yetu kwamba tunakuwa tumepunguziwa uwezo wetu wa kuchagua viongozi wetu na namna ya kujiendesha. Alafu kupeleka nyaraka zetu au kumbukumbu zetu kwa waziri, report tunapeleka kupeleka kwa waziri, vitu kama hivyo. Tukawa tumepeleka maoni hayo. Ambacho tulifanikiwa katika ule mswada, neno moja ilikuwa imezungumzia sheria nyingi, laws, si ndio? Tukasema itakiwa andikwe law, ndio ilibadilika. Ile S ikaondolewa. Licha ukaa Dodoma wiki nzima. Yaani niliumia sana. Tumepeleka Januari kabisa kubwa. Limeainishwa, tumetokea mbele ya kamati. Alafu kingine ambacho sikufurahishwa, nadhani hii ni kwa bunge, kuna tabia ambayo sio nzuri. Sisi wadau tukienda pale, watu serikali wanakuwepo. Wanasikia tumesema nini. Wao ndio walianzisha hoja, anakuja sisi wadau tunakuwepo. Siku ambayo serikali sasa wanakuja kujibu zile hoja, sisi hatutaki kuwepo. Hayo ndio wao na kamati ndio wanakaa wanapeleka huko mbele. Kuna kitu fulani ambacho sio sahihi. Kwa hiyo hatukuona kwamba ni kitu kizuri. Tuliona kwamba kama chama chetu hiki ni chama, alivyosema mzee Hosea hapa, ni chama cha kitaaluma.
Ni chama ambacho kimepewa majukumu ya kushauri na vile vile kuhakikisha kwamba nchi yetu inatawaliwa kwa utawala wa sheria. Sisi ni waangalizi wa utawala wa sheria vile vile, tukisaidiana na muhimili wa mahakama pamoja na hii mihimili mingineyo. Lakini sasa kama ukianza kutaka kuona hawa watu unawadhibiti vipi? Kile kingine ambacho kipo kwa chama chetu ambacho ni pengine itakuwa ni ambacho ni cha msingi ni kule kutokuheshimika kwa kitakwa la sheria yetu ambayo inasema zile fedha ambazo wanachama wanalipia kila mwaka kuuisha leseni zao za kiuwakili, ambazo zinazilipa mahakamani, hizo fedha zinatakiwa zirudishwe TLS. Tokea hiyo sheria imetungwa mwaka ule wa 61, akiwepo wakati ule wa mzee nani Said Fundikira, mpaka leo hii hiyo TLS haijapata hata ndururu.
Sasa kama ni hivyo, Mr. President,
Yes.
sasa mnafanya kwa sababu huo ndio mwiba mnawachoma nyinyi wenyewe. Sasa hapo mna njia mbili. Ya tangu 61 wengi hawajazaliwa kwenye kundi hili. Kwa sheria, kuwabembeleza kwa mashauriano ambayo ndio njia yenu ya kistaarabu mmezoea, au kuwashtaki, mtafanya nini? Au na kwa nini hamjafanya kitu?
Ndugu Kasongo, hilo tumelichukua katika uongozi huu na nitoe mambo nieleze kama ifuatavyo. Nianze alilosema rais mwenzangu la zile fedha zinazohuisha malipo ya wanasheria wetu wanapotaka ku renew license mwaka ujao. Tumefanya mazungumzo na Mheshimiwa Jaji Mkuu na aliona tunachoongea, naye mwenyewe ameafiki kwamba hapa kweli mna hoja, kwa vile taratibu zetu zinatumia mtandao wa mahakama na zile fedha zinaenda mahakamani. Tumeshauriana na sasa hivi uko mchakato wa namna gani zile fedha zirudishwe, kwa sababu ina involve mamlaka nyingine mbili, mamlaka ya Wizara ya Katiba na Sheria, mamlaka ya fedha. Kwa hiyo ninaamini sasa kuanzia sasa zile fedha ambazo zilikuwa zinabaki serikalini zitaanza kurudi TLS, na ndio kitu tunachokiita constructive engagement.
Manake
Kwa Kiswahili nitasema ni mkakati wa kumfanya yule unayetaka kuongea naye badala ya kupambana naye kumweka katika mazingira mazuri ya kukuelewa kabla hata hamjakutana. Ndio nachokisema. Ili mnyama gani anayemlainisha mwenzie kabla hajammeza?
Chatu, nyoka, chatu.
chatu sijui.
Chatu hulainisha kabla hajammeza. Hiyo ndio inaitwa constructive engagement. Mimi niseme tu tayari hili tumeshalifikisha kwenye mamlaka na linafanyiwa kazi, na naamini kabisa ile fedha itaanza kurudi. Kazi yetu tu sisi kama TLS tuseme kwa mfano mwaka 2020 ni kiasi gani kiliingia serikalini na kijarudishwa. Ni kuestablish tu. Kiestablish napelekea waziri anayehusika wa fedha, zitarudi. Hicho ndo nachokiamini. Kuhusu bunge, marekebisho ya sheria. Sasa hivi utaratibu wetu kwa uongozi huu hatutajipanga Dodoma wiki nzima. Kwanza ni costly,
Yani gharama nyingi.
gharama nyingi, alafu unarekebishiwa nukta.
Moja.
Utaratibu wangu kama kiongozi sasa hivi ninaanza tangu mswada unavyoanza kuratibiwa. Mimi ndo nakuwa na agitate, mimi ndo nasukuma mabadiliko.
Lakini utasindikiza vipi bila kualikwa?
Nimalizie. Sikiliza nikwambie basi, si ndo maana nimekwambia approach kaka.
Sawa.
Mimi nazungumzia approach. Kwa mfano, tayari tumeshaiambia serikali katika maeneo ya uwekezaji na sheria ambazo zinamfanya mfanyabiashara asipige hatua katika nchi hii. Tumeainisha. Hatusubiri bungeni. Tunasubiri tunakwenda sasa na tunawapelekea. Na nataka niseme wazi, tayari tumeshaishauri serikali katika eneo hili mambo gani tunadhani ni vizuri yatizame Ili inapopeleka mswada wa haraka bungeni, haya yameshatizama.
Hiyo ni misaada yote au wenu tu?
Kila mswada ambao utakuwa unatugusa including ile miswada iliyominyaminya sheria ya Tanganyika Law Society. Waziri mwenye dhamana tumekaa naye, Attorney General tumekaa naye na wanalielewa fika.
Bado tuko hapa kwenye jengo la TLS na rais wa chama Profesa wakili Profesa Edward Hosea na wakili Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ni rais mstaafu. Mada yetu ya leo ni TLS ni nini? Sasa nyinyi huwa mnajipangia mikakati kama vile serikali na taasisi nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika mkakati mliojipangia ambao unaanza mwaka 2020 mpaka utakapokamilika 24, nini makubwa mlioyaweka humu?
24. Mkakati ulishawekwa tayari toka mwaka 2020. Uongozi unaokuja sio kazi yake kupangua mkakati. Lazima mkakati uendelee.
Ni yapi makubwa au mazito?
Sasa makubwa ni kama manne. La kwanza, ndani ya utawala wangu mambo makubwa ni manne ya kutekeleza, kwa sababu ni kazi naanza Mei na maliza Disemba. Miezi mingapi? Hata mwaka ufiki. La kwanza, constructive dialogue na mamlaka zote, na tayari hili tumeshalitekeleza.
Ndio.
La pili, kuwapatia wanachama wote bima ya afya wao wenyewe, familia zao na tegemezi wao, limetekelezwa. Tatu, kurudisha huduma zetu kwa Watanzania kwa wingi iwezekanavyo. Kwa hiyo tumeanzisha chapters tunaita au mikoa, kuna kanda zilizoanzishwa na sheria yetu. Kwa hiyo tulichofanya mwaka huu, kila chapter au kila mkoa ianzishe huduma ya kuwahudumia wananchi bure, legal aid program. Hii isisubiri tu legal aid day, iwe sasa ndiyo kitu endelevu. Na tumeanza kuongea na baadhi ya vyuo vikuu ambavyo viko mikoani, vyenyewe sasa tufanye navyo kazi ili wanafunzi wao wanaosoma sheria na wanasheria wetu mawakili waungane pamoja, watoe hizo huduma. Na wakili akitoa huduma anapata point, zinaingia kama point ili aweze kuuisha cheti chake mwaka ujao. Kwa hiyo ni motivation, inatia moral kwamba hiki ninachokifanya napata point ambayo itaniwezesha kuisha cheti changu mwakani. Lakini la pili, wananchi sasa badala ya kuhangaika kwenda kila mahali, waende sasa kwenye hizi center ambazo tunazianzisha. Lakini sambamba na hilo, kuna utaratibu ambao tumeanzisha sasa. Tuna chombo cha kutatua migogoro cha kimataifa.
Maana yake nini?
Ataliongelea rais mwenzangu hapa. Yeye ndio walilibuni hilo, sitaki kumpreempt, nitampa nafasi aliongee. Sasa tuna taasisi ndani ya TLS, kazi yake kushughulikia utatuzi wa migogoro mpaka ya kimataifa ya biashara. Sasa hivi tumeanza kutoa elimu, si tu kwa wanasheria, mtu yeyote ambaye anataka kuingia katika utatuzi wa migogoro, tunatoa hii elimu kwa aidha kwa kutumia mtandao au wengine wanakuja kwenye vituo ambavyo tumevipanga, ili watu wengi wawe na ujuzi wa kutatua migogoro. Maana yake nini? Maana yake tunataka tupunguze makesi yanayoenda mahakamani, tupunguze maumivu wanayopata wananchi kama mambo ya ardhi, mambo ya mirathi, mambo ya namna hiyo, tuyapunguze kwenda mahakamani, tuyatatue katika hapo hapo kwenye vituo vyetu. Na lingine, kuwarejeshea wananchi kile ambacho wametusomesha, tumefika mpaka hapa. Sasa tunataka kutoa hii msaada wa bure kwa wananchi. Mwananchi akija kwenye Legal Aid Program hatoi hata senti 5.
Ya, unadhani hiyo nadhani itapendekezwa kwa sababu watu wengi tulikuwa tunaogopa kuja kwenu kwa Gharama zenu zilikuwa kubwa kweli kweli.
Ndio.
Sasa hii kisha eleza kwa urefu, nadhani tusirudie tena swali hilo. Kuna hili swala moja la umesema katika kazi itakuwa mtoto wa mirathi, ardhi na kadhalika.
Ardhi.
Mahakama Kuu imeanzisha vituo jumuishi vya utoaji haki ambayo inakuwa ni jengo moja, unaanzia mahakama ya mwanzo mpaka mahakama kuu. Moja, mlijulishwa, mnayo habari hii? Pili, itakuwa na faida gani kwenu? Manake sisi raia umeshatuambia wenye mahakamani
Sisi huwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana na huu muhimili wa mahakama. Huwa sipendi mimi kuita idara. Idara ni neno sio zuri sana. Mahakama sio idara, muhimili.
ni mihimili. Katika ile mihimili mitatu mimi ukitena tasnia ya habari
Kwa hiyo muhimili huu tumekuwa tukihusishana sana katika mambo yote yanayojitokeza mbalimbali. Sisi ni wadau. Wanapokuwa na hizi program wanatuletea barua, tunashiriki katika mijadala mpaka kufikia hapo walipofikia. Kwa hivyo tunashiriki haya yanayotokea mahakamani, sisi ni wadau wakuu na tunashiriki.
itawasaidia vipi Lumelezi?
Kuwa na jengo moja ni kitu kizuri. Ni kwamba ni dhana walikuwa wameanza kule Mbeya miaka ya nyuma. Jengo lao lile walikuwa mwanzo unakuwa na mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya au na mahakama ya hakimu mkazi, alafu mahakama kuu. Ni kwamba badala ya mtu kwenda majengo tofauti, jengo lako ni moja na vitu vya kisasa, vifaa vya kisasa kabisa vya kuweza kuonyesha kesi, na vile vile kama nikishindwa kesi, ngazi ya pili iko juu yake na ifuata hapa katika jengo lile lile. Kwa hiyo yale mambo ya kusema nyaraka zangu zimepotea au kafuate nyaraka kule inakuwa ni kitu ambacho unakuwa umempunguzia mtu kazi. Na vile vile kuweza kuwajibishana kwamba kama hakimu wa mahakama ya chini amekosea, yule aliyeko juu yake pale ni rahisi wewe kupeleka malalamiko yako pale akapata maelekezo kutoka kwa ambaye yuko ngazi ya juu yake. Na vile vile inafanya watu kufikiria kwamba bwana, hapa lazima nienende inavyotakikana, kwamba wakubwa zangu wako hapa, macho yote yanafanya nini, yananiangalia. Na kwa sasa kwa hizi gharama za sisi mawakili na wadau, mtu anajua kwamba ni jengo lile lile mtu anakwenda. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Sasa na majengo haya vile vile hivi sasa yana, nilikuwa nazungumzia vifaa, utakuta mambo haya TEHAMA yanasaidia zaidi kwamba haya majengo yanaweza kuendesha hizo kesi hata kwa njia za kimtandao, kwamba video hizi za kimtandao, za kimawasiliano, kwamba hata ushahidi unaweza kupokea kwa urahisi kabisa, hata mtu yuko nje ya mkoa au nje ya wilaya au nje ya nchi anaweza akahojiwa akiwa. Sasa siku hizi umeona kwa hata ugonjwa wa corona ulivyotokea, mahakama zetu imeweza kuendesha kesi zake, watu wako mahabusu au wako magerezani, bado unaweza kesi zao zikasikilizwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri.
Sasa ikiwa kama TEHAMA ipo inatumika tangu sasa, kwa hiyo kuwa na jengo moja sio muhimu.
Swala nadhani hapo utakuwa ni kuchanganya kidogo. TEHAMA sawa, lakini urahisi wa ufikaji kwa mtu ambaye anakwenda pale kwa njia ya natembea kwa mguu au kwa gari nafika pale, ni jengo lilikuwa ni lile. Wale wafanyakazi wanajua kwamba tunakwenda sehemu moja. Kwa hiyo ninaposema swala la kuweza kuwajibishana, kuhakikisha kwamba kuna watu wanatenda kazi kiweledi, kuwa ndani ya jengo moja ni kitu kizuri. Sasa angalia kwa mfano hivi sasa, yani kabla ya hivi, kuna mahakama ya mwanzo Kawe, rufaa yako uje uikatie mahakama ya wilaya uilete Kinondoni. Sawa sawa, au vile ule mahakama kuu. Mahakama kuu ni pale Mwembeni, mtaa wa Kivukoni. Au kabla ya Morogoro hawajawekea idara nani jengo lao la mahakama kuu. Mtu wa Morogoro na mtu wa Kisarawe ameshindwa katika mahakama ya wilaya, anatakiwa aje akate rufaa yake Dar es Salaam. Sasa hivi sasa kwa kuweka yale nani, kwa kuweka jengo katika sehemu moja inasaidia wananchi kuweza kuifikia haki kwa urahisi. Na kama haki mtu anaweza kuifikia kwa urahisi, ndio vile ataweza kuidai. Lakini ukianza kuweka mazingira ambayo ni magumu kwa mtu kuweza kuipigania haki yake, mtu mwingine anaamua akate tamaa, sema wenye nguvu, au kama mfumo Umeshawekwa dhidi yangu mimi. Lakini yes.
Kwa sababu sina nauli ya kwenda. Sasa kulikuwa na hili swala la rushwa. Inawezekana nyinyi wasomi mlikuwa hamfanyi, lakini vishoka wanafanya, ambao hata kwenye tasnia ya habari wanaitwa kanjanja, na kwamba nyinyi mnakula rushwa, mnaomba rushwa, wakati mwingine hata yule hakimu au jaji hana habari. Hilo swali lipo, kama halipo limezungumzwa sana, na mnafanya nini kwenye utawala wako Mr. President?
Moja ya mikakati ambayo tumejiwekea ni swala la uadilifu, na mimi naliongea sana swala la uadilifu. Huwezi kuwa wakili wa kujitegemea, advocate, ukategemea uheshimiwe kama wewe mwenyewe ndio unachochea rushwa, unaomba na kupokea rushwa. Very unethical. Sasa tunafanya nini? Nije vishoka. Rais mwenzangu walikuwa wameshaanza mchakato na tayari sasa hivi imeshapatikana ule muhuri wa kielektroniki wa kila mwanasheria itabidi alazimike kutumia muhuri wa TLS wa kielektroniki. Tunaachana sasa na mihuri ile ambayo unaweza ukachongesha mtu yoyote.
Chini ya mwembe.
Sasa maana yake nini? Sasa vishoka hawatakuwa na nafasi kwa sababu ule muhuri wa kielektroniki una data zangu zote. Sasa mathalan itokee jambo ambalo sio la kiuadilifu, natoa mfano, si muhuri utaonekana, wala hahitaji kesi, watauzumu tu, ataonekana ni fulani. Sasa hivi kwa sababu makanjanja wapo na vishoka wapo, kishoka anaweza akatumia muhuri wake na akapiga muhuri wa mtu mwingine ambaye hajafanya lile tendo, na yule mtu akafuatwa kama wewe ndio umefanya tendo hili. Kwa hiyo sasa tunatoa solution, tutakuwa na muhuri wa kielektroniki. Na kwa kweli wiki Jumatatu tukianza kazi, nitapenda nione wenzangu wa secretariat tunalimaliza hili, tuwe na zile taratibu zote za tendering zimeshakamilika, muhuri sasa uanze kutumika. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake utatoa tiba ya kudumu ya vishoka, kwa sababu muhuri tu ni wetu ni wa elektroniki. Sasa kishoka si kama atakuwa na uwezo wa kuwa na huo muhuri. Jibu ni kwamba hapana. La pili, nilikuwa nazungumzia kuhusu vishoka.
Lakini hata
La pili, sasa hivi tunaimarisha kamati yetu ya maadili ndani ya TLS. Moja ya vitu ambavyo nimevifanya ni kuiomba kamati ichukue kesi zote ambazo zimekuwa pending, izishughulikie na kuzitolea maelekezo. Nakumbuka nimekuta tuna kesi takriban 189 na tayari mwenyekiti nilishampelekea maelekezo, kaeni mapema, sikilizeni kesi hizi, toeni majibu. Kwa hiyo tutaanza kuona upungufu wa watu kulalamika kwenda ile kamati ya maadili ya taifa. Lakini pia tumeanzisha sheria zetu zikipitishwa, tumeanzisha kamati za maadili katika kila mkoa.
sheria zenu zikipitishwa na chama chenu au kiserikali,
Tunapitisha kiutaratibu, sisi tunapitisha baraza la utawala, zitajadiliwa katika mkutano mkuu, zitaenda sasa kwa Attorney General, kwa sababu
kwa hiyo zitakuwa ni serikali, sheria za nchi.
ni sheria za nchi. Zitapewa GN, government notice, na zikishatolewa GN basi inakuwa sheria rasmi. Na tayari kamati inahusika, kwa sababu sisi tunafanya mambo yetu kwa kamati. Kamati inahusika na jambo hili imeshakamilisha sasa huo mchakato.
Umeeleza mbali na haya tuliyozungumza, tumegusia gusia changamoto, lakini nyingi zimepita, lakini hasa ni changamoto ipi hasa inakabili TLS?
Tulikuwa na changamoto yetu ni ile kwanza kuheshimika au kutambulika mchango wetu katika utawala wa sheria. Kulikuwa na changamoto kwamba tunaonekana kwamba ukiwa na mawakili ambao pengine wanatetea pengine mtu mtuhumiwa au mtu ameshtakiwa mahakamani, inaonekana huyu tayari ni adui.
Umechukua kesi dhidi ya serikali, inaonekana kwamba wewe ni msaliti. Nililazimika mwaka jana katika hotuba ile ya siku ya sheria kusema katika Agano la Kale Abraham baba wa imani alimtetea Loti. Ndio maana wakati ule anamuuliza Mungu tokea wale 50 mpaka wakibakia watano.
Pastor, hebu tueleze, Pastor, hebu tueleze hapo. Pastor, tueleze sisi tusiokuwa
Sasa kidogo nikasema hivyo. Alifanya kazi ya uwakili kumtetea. Mwisho wa siku Mungu ikabidi, kwa sababu walikuwa hawako watano, walikuwa watu wanne tu ambao ni waadilifu, ndio ikabidi watoroshwe wasiangamizwe pale Sodoma. Natoa mfano wa Daniel alipomtetea yule dada Suzana. Ametuhumiwa kwamba amezini nje ya ndoa. Wakati huo ni uongo kabisa. Huyo akawauliza huyo mtume kwamba amezini, ameshikwa akizini, nani alikuwaje? Akamtetea. Mwisho siku inaonekana wale walikuwa nini? Wale wazee walikuwa ni waongo. Lakini nikasema Yesu hakuwa na wakili. Ndio hukumu yake ikatoka vile. Angalau nilikuwa naonyesha tu umuhimu wa kuwa na wakili. Wakili ni mtu wa muhimu sana. Haimaanishi kwamba sawa akiwepo wakili kwamba hautafungwa kama umekosa, umetenda kosa, lakini unapokuwa na utetezi, mtu wakili anakusemea vizuri. Kwa hiyo kuna changamoto ya kuelewa mchango wa wakili. Wakili anakuwa ni msemaji. Musa kwa mfano, tukijua mfano ule ule, Musa hakuwa mzungumzaji mzuri. Anazungumza na Mungu sawa, lakini yeye hawezi kupeleka ule ujumbe kwa watu. Ikabidi Aaron, wengine wanasema Harun, ndafanya nini? Awe msemaji wake. Kwa hiyo sisi wakati mwingine mawakili tunafahamu sheria, unaweza kumsemea mtu au kutaka kuthibitisha ile hatia ya mtu kisheria au kuweza kuondoa ile dhana kwamba mtu amekosea au mtu kupigania haki yake kisheria. Sasa hiyo ni muhimu sana kwa kuelewa mchango wa mawakili. Sio onekana kama ni watu ambao wanasema huyu wakili mtu ameiba au mtu ameua alafu wanasema kwamba hajaua. Je, umethibitisha kwamba mtu katenda lile kosa? Na kama pengine aliua, je, aliua kwa kukusudia? Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana wa mtu kuelewa kwamba hii kazi ya mawakili ina umuhimu gani. Unataka kutawala nchi, kuongoza nchi, unaongoza nchi kwa katiba. Katiba ni sheria mama. Kwa hiyo mwanasheria anaifahamu. Au umetunga sheria, mwanasheria anasema hapana, katiba haisemi, hairuhusu hicho kitu. Sasa ataanza kuuliza maswali. Kuna mfalme Henry, kwa kusoma ile Shakespeare, alisema jambo la kwanza la sisi kufanya ili kutawala, ili niweze kutawala nchi hii ni kuwaua wanasheria wote. Kwa sababu gani? Hata nikitunga sheria ambazo nafikiri nimefanikiwa kubana kila kitu, mwanasheria ataweza kufanya nini? Ataitafsiri au atatoa asema sivyo. Lakini kama mtu anataka kutawala sheria nchi ya kidemokrasia, utapenda kuwa na chama madhubuti cha mawakili au cha sheria. Ni chama cha msingi sana kusaidia mahakama, kusaidia bunge, kusaidia serikali au yani muhimili wa utendaji na kusaidia umma. Tuna jukumu la kutetea umma, kuelimisha umma. Sasa ukisimama pale, ndio maana kama sasa kuna kesi zinaendelea kule Arusha na nini, si ndio? Mtu mwingine anasema utamteteaje yule? Ana haki ya kutetewa. Unaweza kuwa wewe binafsi umpendi, si ndio? Ana haki ya kutetewa. Wale walikuwa ni wale wazee wa wale wa Uamsho kwa mfano, si ndio? Walikuwa na mawakili wamewasimamia na kuwatetea. Sisi kwa hiyo na kazi nyingine ya TLS ni kutetea wanachama wake. Sisi kama TLS, ndio maana wakili wetu kama pengine akikutana na matatizo, TLS ina jukumu la kisheria, tena sheria imeagiza kumtetea mwanachama wake. Anaacha kutetewa TLS anapoacha kuwa mwanachama wetu. Lakini atatetewa sasa kwa namna nyingine kwamba ni mtu wa umma. Kwa hiyo sisi tuko kila sehemu.
Sasa lakini katika tukirudi kwenye lile jumba moja la mahakama, kuna mahakama ya mwanzo mpaka juu. Kuna wakati sijui kama imemalizika siku hizi. Nyinyi mlikuwa hamruhusiwi kuwatetea watu kwenye mahakama ya mwanzo. Bado ipo au imeondolewa?
Sheria kama ilivyo sasa hivi bado haijatupa fursa ya kuwatetea kwenye dawa au kwenye jinai katika mahakama za mwanzo, lakini mahakama za mwanzo sasa baadhi yake zinaendeshwa na wasomi kama sisi, wana degree ya sheria, wanaendesha kesi. Sasa hivyo kama ndivyo, tumepeleka mawazo yetu serikalini kwamba muda umefika waruhusiwe mawakili kutetea wateja wao kwenye kuanzia mahakama za mwanzo, kwa sababu anaendesha mahakama za mwanzo pia Wengi wao wamepata sasa shahada za sheria kama walivyo wakili. Kwa hiyo hakuna sababu kwa nini asitetewe na wakili katika mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo hoja tunaendelea kuipeleka na yamo katika mapendekezo yetu.
Na kwa nini hii sheria iliwekwa mahakama ya mwanzo ambako ndio sisi wananchi ndio kwetu huko?
Ningeweza kuzungumzia hilo ilikuwa ni kwamba kuanzishwa mahakama ya mwanzo inaonekana kwamba hii ni mahakama ya wananchi. Wananchi wa eneo fulani waweze kujihukumu wenyewe. Kulikuwa na wanatumia sheria za kitamaduni au za kimila, wanasema sawa sawa kwamba hawa wananchi ndio wanazifahamu vizuri. Ilikuwa ni dhana hiyo kwamba tusifanye tusiingize masuala sana ya kiufundi. Ndio maana hata lugha ilikuwa inatolewa hukumu kule ni mahakama, ni zile lugha ya Kiswahili, kwamba watu waifahamu, au kama mtu anazungumza lugha nyingine basi kuwe na tafsiri ambayo itamsaidia mtu aweze kutoa haki yake. Na ndio maana hata kesi ya jinai katika mahakama ya mwanzo, wewe mshtaki ndio unaiendesha hiyo kesi. Jamhuri sio, yani wanaweza kukusaidia, lakini wewe ndio una haki. Hata kwenye rufaa anayekata rufaa ni wewe. Wakati ukija mahakama ya wilaya anayeshtaki ni jamhuri. Nasikia jamhuri. Lakini samahani tu kwa rais kwamba mwezi huu, mwezi wa saba, bunge limepitisha sheria ya kubadilisha ile ni mahakama ya mwanzo. Tuna haki ya kwenda. Sasa ule mchakato sasa kuanza kuambia sasa tuingie, tuanze kutekeleza. Yaani sheria imebadilishwa, kisa haya mchakato tunaanzaje kuwezesha ile kufanyika, ndio ambalo tunasubiri utaratibu wa kwamba sasa tuende. Lakini angalau limekubalika. Tulizungumza mwaka jana, miaka ya nyuma, mwaka jana, mwaka huu, hata nilivyokuwa kwenye hotuba yangu ya siku ya sheria nilikuwa nimelikumbushia hata wakaniambia bwana wewe, ili hii hoja imesha kwisha, huu mswada unafanya nini?
Tunashukuru.
Unapita. Kwa hiyo mwezi wa saba, mwezi mswada kwa unafanya nini? Kwa umepita. Kwa hiyo tuna haki ya kufanya hizo kazi. Nashukuru kwamba ni kweli kabisa mawakili kwanza sasa hizi tuko kama 9,000 na ukiondoa ile idadi ambayo inatuambia tuko 10,000 na kitu, lakini pamoja na wale ambao wamefariki na nini, wote tuko 9,000. Na hapo ukichukua ukiondoa na wale wa serikali ambayo ni 1,000 kama na 800, maana yake tunazungumzia mawakili ambao tuna haki ya kufanya kazi kama mawakili wa kujitegemea kama 7,900 hivi, na ambao kwa hiyo tuko wengi, tunaweza tukaifikia nchi yetu na kutoa msaada mkubwa zaidi. Kwa hiyo hata kwenda kule mahakama za chini, na ukumbuke 70% ya kesi au mashauri katika nchi hii yako mahakama ya mwanzo. Sasa ni kwa maana hiyo basi inabidi uweze kusaidia watu. Kama unataka kuboresha mfumo wa haki katika nchi yetu, maana yake uboreshe mfumo katika mahakama za mwanzo, na hii itasaidia sana watu kuweza kupata haki zao.
Nimezungumza lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza. Na lugha ya Kiingereza inatumika hivi sasa. Mafanikio yake kwa baadhi ya watu huko sio mazuri, kwa sababu wanaohusika kusikiliza hii kesi na nagasi inakuwa ile lugha inaleta mkanganyo. Hata ikienda mahakama ya juu, ile mahakama ya juu nasema hii kesi sio safi, pengine tu kwa ajili ya lugha. Nyinyi kama TLS mnaona vipi? Mnashauri nini serikali? Tuendelee na Kiingereza au twende kwenye Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Kwa sababu siku hizi kuna jengo moja tu Temeke lina kila kitu
Sasa nadhani tayari sheria ya kutumia lugha ya Kiswahili imeshapitishwa na Bunge kwamba lugha rasmi ni Kiswahili.
rasmi.
Ndio. Kwa hiyo halina mjadala, isipokuwa angalizo, kuna maneno bado Kiswahili chake ni kizungumkuti. Tukubali Kiswahili ni lugha iliyochipukia na kuibukia baada ya muunganiko wa mataifa mbalimbali na kabila mbalimbali, na hasa Ubantu, ndio Kiswahili kikazaliwa. Ni lugha ya mwambao iliyoanzia mwambao ikaenda bara, baadaye tukaichukua kama lugha yetu. Kwa ni lugha ambayo haina muda mrefu sana. Ni lugha ambayo baba wa taifa na baadaye viongozi wengine wakaiwekea uzito. Sasa inakubalika kama lingua franca ya Afrika na hasa mashariki, kati na kusini mwa Afrika. Japo sasa hii imeingia katika duru ya lugha muhimu katika AU. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba kwa mtizamo wangu ni vyema tukawa na lugha mbili sambamba. Kiswahili lugha rasmi ya Watanzania, Na Afrika, lakini bado Kiingereza kiendelee kutumika kwa sababu zifuatazo. Moja, daktari anaambiwa sasa atumie Kiswahili. Sasa najaribu kuwaza daktari anamtibu mtu anaumwa kaswende, sija ataandika pale kaswende, na watoto wake wakiona cheti cha baba anaumwa kaswende.
Lakini watoto wa siku hizi si unajua Kiingereza hivyo?
Najua, lakini si ndo na muktadha wa Kiswahili, kaswende. Sasa mimi nadhani lugha za kitaalamu, nasema lugha za kitaalamu ziruhusiwe kuendelea kitaalamu. Sisi kisheria kuna maneno ambayo ni ya Kilatini, lakini ndo yamezoeleka, ndo yameshakubalika katika tasnia yetu. Kwa mfano mutatis mutandis, mutatis mutandis.
Ndio nini hiyo sasa?
Kama unavyoona ule mdudu wa virus anavyobadilika badilika, lakini anabaki pale pale. Mutation. Mutatis mutandis manake kama ilivyo, as it were.
Badala ya kusema kama ilivyo nasema, lakini sikutaka nyinyi mnatupigia mikogo tu ili kutu
Hapana, labda mimi nitetee tasnia ya sheria, watu wanaielewa vibaya. Tasnia ya sheria iliibuka baada ya ukandamizaji wa ubwanyenye, mfumo wa ubwanyenye, feudalism. Feudalism ilikuwa ubwanyenye, mfalme alikuwa bwanyenye, watu wote hawana maana mbele zake. Yeye ndio mtunga sheria, yeye ndo anaye prosecute, yeye ndo anayeamua. Sasa wanasheria kama tasnia ikaanza kujitokeza kuona mbona hapa kama jamii tunakwenda kusiko. Ndio tafsiri mbaya ya watu wakifikiria kwamba wanasheria ni watu wabaya. Wanasheria kazi yake ni kutetea tu haki. Na nyakati zile ili uonekane uweze kukubalika kwa bwanyenye, ulipaswa uvae joho.
na likofia la,
Uvae joho. Sasa kuvaa joho manake si kosa, ni utamaduni wa wakati ule. Ili ukubalike katika
lakini tunaendelea hivi sasa ambavyo inakuwa inatutisha sisi ambayo tunakuja mahakamani kwa mara ya kwanza.
nataka nitoe chimbuko hilo. Nataka nitoe chimbuko hilo. Usipojua chimbuko utalaumu. Sasa hawa walikuwa ni taasisi ambayo inajitokeza kutetea haki. Na mimi nikubali tu kwamba mtawala yeyote hakubali hata kupenda sana mtu mwingine kumuuliza maswali. Sasa tasnia yetu iuliza maswali, na wakati maswali magumu. Ndio maana kumekuwepo na mwelekeo kwamba mwelekeo hasi, kwamba wanasheria wababaishaji bwana wanataka pesa tu hawa. Si kweli. Hiyo ndio chimbuko la hii tasnia. Kwa hiyo naomba tu mtukubali kwamba hizi sio mbwembwe, ni utamaduni ulioibuka.
Mbwembwe ya kututisha, unamkuta pale jaji mkuu kavaa koti jekundu lile na makofia yale, haitishi ile.
Bahati nzuri tu ni kwamba sisi majoho, joho ni vazi la heshima kuonyesha kwamba
Uwe msomi.
sio kwamba usiwe msomi, kazi unaifanya ni kazi ya heshima na ni kazi ambayo ina maana yake lazima mtu aenende kiheshima. Tuliondoa masuala ya kuvaa wigi ile kama mvi ile nani. Hiyo ndio kama kuzungumzia ubwanyenye na ukabaila, ulikuwa hiyo ndio dhana yake ile, kwamba wewe ili uweze kuzungumza na uonekane kwamba mtu ambaye kidogo umekaa una busara na nini, ipachike hiyo.
Una busara.
Hiyo tumeondoa. Na kwa mahakama nyingi hizi mahakama za mwanzo, za wilaya na za hakimu mkazi hatuvai nani, hatuvai majoho. Joho linaanzia mahakama kuu kwenye mahakama ya wazi, yaani ambao watu wanakuwa wengi. Ile inatofautisha na watu wengine. Zamani tulikuwa tunavaa, mawakili walikuwa wanavaa tu tai, si ndio? Kila mtu sasa hivi wengi sana wanavaa tai. Unatofautishaje hawa watu? Tunavaa nini?
Kwa hiyo ndio ili onekane nyewe wasomi na sisi sio wasomi.
Unavaa ile katambara, kitambaa cheupe. Kwa sababu anaitwa msomi kwa maana kwamba sio ubaguzi.
Ubaguzi sio ubaguzi.
Wakili unatakiwa maana yake ni mtu wa kuelewa taaluma zote. Natakiwa nimtetee engineer, yani mhandisi, nimtetee daktari, Nimtetee mwanasayansi, nimtetee mwana. Kwa hiyo mtu lazima aelewe hiyo.
Muda wetu umekwisha. Lakini Mr. President, dakika mbili tu moja ya kumalizia kwa kutuambia sisi raia wako na wanachama wako na serikali na ayo mihimili unaishauri
Yes sir. Ndio. Nizungumze mambo matatu. La kwanza, mihimili yote mitatu izingatie utawala wa sheria. Mbona hamna shida ukizingatia, wala kelele hazipo. Utawala wa sheria. La pili, wananchi tutii sheria.
bila shuruti, polisi wanasema
Ndio. La tatu, nchi yetu ni ya kidemokrasia. Nchi yetu ni ya vyama vingi. Sheria za vyama vingi zipo. Ili demokrasia ipanuke, basi tuongee katika ulingo huu wa kidemokrasia. Na muhimili wa demokrasia ni utawala wa sheria. Mbona tukifuata huu utaratibu, mbona hakuna fujo? Mbona hakuna shida? Tuzingatie sheria, tuzingatie utawala wa sheria. Asante sana.
tuzingatie sheria na kutakuwa hakuna fujo. Hivyo ndivyo nasema Profesa Edward Hosea ambaye ndio rais wa TLS, Chama cha Mawakili Tanzania. Vile vile tulikuwa na mwenzake ambaye ndio alikuwa rais aliyopita, Dr. Rugemeleza Nshala. Niwashukuru sana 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 wasomi. Kwa niaba na hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.